Bwana, niko na MC Kinata, moja kati ya watu fulani hivi amazing kwenye upande wa Singeli. Bwana MC Kinata, mambo vipi?
Bana fresh na kwa.
Mishe zinaenda.
Namshukuru Allah.
Singelish.
Singelish.
Unanikosha hapo kwenye Singelish bwana. Bwana, tumeona Singeli yako mpya inazidi kutrendi. Umeona, alafu kuna Kiingereza chako fulani hivi unapiga amazing. Kuna siku nishai kukuuliza nini dhima halisi ya Singeli, lakini kama ilikata fulani hivi ukunijibu. Kwa nini ulikuja na hii Singelish?
Lengo la Singelish kwanza nafikiri hii ni opportunity. Sawa brother Msaga Sumu, heshima bwana. Kwanza niseme hii ni new style ambayo Allah katika moja ya tunu amenipa. Unajua katika namna ya kama unavyoona umekuwa ni hivyo Master of Ceremony ya ni mwandishi ambao unatembea na kameramani wako. Hiyo ni tunu ambayo Mungu kawapa nyie, ingawa una shughuli nyingine za kufanya. Kwa nami Singelish ya kuja na style ya Kiingereza, hii ni tunu ambayo Mungu alinipa akasema yes, unatokaje kijana Tanzania na kuwaje? Akanipa hii kitu ambayo inatokana na njaa, pia ndani yake inachanganyika na njaa, maana usipokuwa na njaa upate ubunifu.
Okay, tunaadhimisha siku ya mama duniani. Najua wewe pia una mama, si ndio? Una dada, una nini? Embu kwa upande wako wewe, unaona kwa sasa hivi wanawake wameshika wadhifa gani kwenye nchi?
Bwana, ukizungumzia wanawake sasa hivi, wanawake kiukweli wanaume kisheria tuko juu, lakini kwa sasa wanawake wako juu. Wanawake na mafanikio, lakini naamini penye mwanamke mwenye mafanikio mwanaume anakuwa nyuma. Kiongozi wa Mama Samia, kiongozi mama wa Mama Samia ndo yetu mama, wenamomba Mola mjalie salama, Tanzania imara baki na mama.
We. Wewe.
Wanawake oye, asante.
Oye.
Kwa hiyo ukizungumzia bwana sasa hivi wanawake hadi system ya urais imebadilika. Mwana mama ndo kakalia kitu cha urais. Sasa unasemaje?
Kweli kweli.
Yeah.
Kweli, hapo umenena kweli.
Yeah, of course.
Hii hapa nyimbo kutoka kuimba ndio nyimbo inayokuja kwa ajili ya mama au?
Yeah, na hiki kibao kipo nimekiandaa kwa ajili ya mama.
Sawa sawa. Yeah. Okay, tumeona umefanya mambo makubwa lakini bwana MC Kinata hatujawahi kuona ukiandaa show. Hapo vipi kwenye upande wa kuandaa show jamani?
Of course, ila mimi nafikiri kila kitu kina muda wake. Mimi show nafanyaga kama hivi za media. Sometimes naendaga show za mialiko, ila kuandaa private show mimi mwenyewe kwa kweli kusema naandaa sasa Kinata tour sijafanya, ingawa mwaka jana mwezi wa 11 12 nilitry kufanya something hivi, maana nilitwa kusini kwetu na radio ya kwetu kule inaitwa Mashujaa FM Radio, walikuwa na jambo lao wakaniita, nikafanya show, lakini ni yao radio. Ila Kinata kama Kinata sijafanya jambo. Tafanya kitu kwa sababu bado nautaka ukubwa na ile mazoea ya nchi na kujifunza, nione nafanyaje wanafanyaje, ni gain something. Kuna watu nikikwambia leo nina show, unajua leo tunaenda kumwangalia mtu, sababu anavyoona hapa ninavyoua, najua leo tunaenda kumwangalia mtu. Yeah, kwa najaribu watu waniamini, niwaaminishe kwa of course, yes, of course.
Unaweza. Shemeji vipi?
Namshukuru Allah.
Yupo eh?
Yupo jambo.
Ajambo. Mimi nikajua ndugu yangu utanikataa.
Wapi ujue si mimi ni mtu wa kusini, kwa kusini asili yetu tunatoa pwani na pwani tumeumbwa mapenzi. Kwa kama ulishakuwa na mtu zewe tunajua end link, sababu tunajua mfumo wote wa maisha ni kwa ajili ya kudura ya Allah, lakini baraka zake na zangu baada ya kuungana. Yeah, of course.
Okay. Ali German hapa nilikuwa na MC Kinata MC, moja kati ya watu wazuri na wababe kwenye upande wa Singeli. Ainaga ubaya hiyo. Mimi naendelea kwa kuletea wewe story na interview kali mbalimbali. Nimeanza na my big bro hapa na kuja na watu wengine. Nini? Yeah. Asante. Imeua hiyo.
You are watching DSJ TV.